And Shine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mwajabu Hassan. Yaani mimi nina shuhuda nyingi kiasi kwamba nashindwa nianzie ipi.
Tuambie moja hiyo.
Cha kwanza nimekuja hapa nimeandika maombi 12 mume wangu apandishwe cheo, akapandishwa cheo mara moja.
Mume wako apandishwe cheo. Ha?
Nikaandika mwanangu apate afaulu vizuri, kafaulu kapata shule ya vipaji
Ah, yani ulipoandika apandishwe cheo akapandishwa cheo kwa haraka.
mara moja tu.
Aha.
Nikaandika maombi mwanangu afaulu apate shule nzuri, akapate shule ya vipaji.
Aha.
Na mwanangu naye nikaandika naye apate kazi nzuri, kaja siku ya kwanza ya pili kapata kazi nzuri ya serikali.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Sikuishia hapo. Mimi ni mfanyabiashara ambaye nilikuwa nauza miguu ya kuku.
Miguu ya kuku.
Miguu ya kuku, lakini mpaka sasa
Rudia tena. Unajua watu kusema miguu ya kuku hawajui.
mfanyabiashara nauza miguu ya kuku.
Yaani unauza ambayo haijapikwa ile.
Nakaanga, nakaanga.
Unaikatakata au unakaanga watu wakula.
Nakaanga. Lakini mpaka sasa hivi ninapoongelea hivi hapa, baada ya kukanyaga madhabahu hii, nauza kuku 70 kwa kuku 70 kwa masaa kuanzia saa, hapana, 70 kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 5 usiku nishamaliza.
Baada ya kuja hapa nini kimetokea? Ndio. Sio miguu tena. Sio miguu, kuku kwa siku. Pigia Yesu makofi. Ndio hizo hapo.
Ndio hizo hapo.
Nani amekutendea?
Yesu.
Ah, njoo hapa. Huyu mama kuku kabisa. Muuza kuku kabisa. 70 kwa siku.
70 per day.
Kuanzia asubuhi
From evening.
mpaka
Bado sijamaliza.
Kuanzia saa jioni.
kuanzia saa ngapi?
Kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 5 usiku nishamaliza kuku 70.
Yaani masaa matano.
70 nishakaanga na nishauza.
Oh. Alikuwa anauza miguu ya nini?
She was selling chicken leg.
Nani amemtendea?
Who have done to her?
Nawe pokea.
You receive
Arise.
and shine.
Aha.
Bado sijaishia hapo.
Endelea mama.
Baada ya kuwa biashara yangu imekuwa pale mtaani ikawa naitwa mchawi. Alafu isitoshe kuna wengine wanakuja pale pale nyumbani wanasema we una kichwa cha jiwe. Yaani watu tunarusha mishale bado unakwepa na bado unainuka. Mpaka sasa hivi
Rudia. Wanakuita mchawi kwa sababu unafanya kazi wanashindwa kukupiga.
mchawi.
Baadaye wakasema wewe una kichwa
Wakana na kichwa cha jiwe, narushiwa cha jiwe.
cha jiwe.
Narushiwa mishale lakini bado nazidi kusonga mbele. Mpaka sasa hivi nimejenga kibanda changu kizuri tu na fence.
Nyumba. Hicho ndio kibanda. Hicho ndio kibanda. Mtaita magorofa vibanda vyangu hivi.
You call that my Yes.
Mahema yangu.
Woo. Wow.
Mtaita magari V8
You called V8 my motorbike.
baskeli yangu hii. Nataka kuona ni vitu vidogo wewe kufanikiwa.
I want you to see there are small things you to prosper.
Tuone kibanda tena. Kibanda chake hicho. Kibanda kizuri tu.
It's a good heart.
Si unaona Yesu nyumba anaita mahema, anaita mwana wa Adamu hana hata pango wala hema la kuweka kichwa.
And he doesn't have even cave or the tent to put it in.
Sema amen. Halo. Hicho kibanda. Alikuwa anauza miguu ya nini?
She was selling chicken legs.
Nasema lazima ukaongezeke sana.
I'm saying you must go and increase more.
Lazima ukazidishwe sana.
You must go and multiply more.
Pokea upako wa kuzidishwa.
Receive the anointing of multiply.
Pokea upako wa kuongezeka.
Receive the anointing of increasing. Hallelujah.
Mama umefurahi?
Sana.
Umemaliza ushuhuda?
Be?
Umemaliza?
Nimemaliza, ni nyingi lakini sasa umesema nifupishe.
Haya, umefupisha. Ai, weka mikono hivi. Ukazidishwe mara 7 zaidi kwenye biashara yako. Ukazidishwa na kuzidishwa kiuchumi. Ukamiliki biashara, ukamiliki nyumba nyingi za biashara.
Amina.
Utafanikiwa sana na iwe nuru. Amen. Yuko wapi? Yeah? Picha yake. Mwanaume umepona kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nenda kwa amani.